Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Tuketi tusikilize nia za misa.
Wanamshukuru Mungu kwa yote aliyowatendea katika maisha yao. Pia wanamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki watoto wao, afungue ufahamu wao ili waweze kufaulu katika masomo yao, imeombwa na wazazi wao. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtoto wao Teresia Moyo kutimiza miaka 3 ya kuzaliwa. Wanamwombea afya njema na baraka katika maisha yake, imeombwa na familia ya Dennis Moyo. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, wanamwombea mtoto wao Brenda na wanafunzi wote wa kidato cha 4, ulinzi wa Roho Mtakatifu awafungue akili zao, imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, salama ya wagonjwa, wanamwombea kaka yao Arbogasti, Mungu amponye maradhi yanayomsumbua, imeombwa na familia moja. Wanamwombea mtoto wao Eric George na wanafunzi wote wanaotarajia kufanya mtihani ya kidato cha pili na cha 4. Mungu Roho Mtakatifu awakumbushe yale yote waliofundishwa waweze kufaulu vizuri, imeombwa na familia ya George Madiga. Anamwomba Mwenyezi Mungu amjalie binti yake Delfina Herman apate kufunguliwa fahamu zake ili aweze kufanya mtihani yake vyema ya kidato cha 4 na kupata ufaulu mzuri. Pia anamwombea uponyaji katika ugonjwa unaomsumbua, imeombwa na mama yake. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwokoa mwanaye Glory Emmanuel katika ajali ya gari. Anamwombea kwa ulinzi na maombezi ya Mama Bikira Maria apate kubaki salama katika siku za maisha yake, imeombwa na mama yake. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, wanamwombea baba yao Mzee Irenius Mark, Mwenyezi Mungu ampe nafuu katika ugonjwa anaopitia na aweze kupona, imeombwa na familia ya George Madiga. Wanamwombea mtoto wao Anaia Adam Mrisho na Marceline Castro Mrawa, wajaliwe mwanga wa Roho Mtakatifu wapate kukumbuka yale yote waliofundishwa darasani ili wapate kufaulu katika mitihani yao ya darasa la 4, imeombwa na wazazi wao. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa maisha ya wazazi wake Joakim Wasenga na Josefa Joakim hapa duniani. Anamwomba Mungu amjalie pumziko la amani mbinguni. Anamwombea mama yake, Mungu amjalie nguvu na afya njema, azidi kumtukuza daima, imeombwa na Mkristo mmoja. Kristo mmoja anamwombea mwanaye Victor, Mungu afungue ufahamu wake aweze kukabiliana changamoto na kumrudia Mungu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Padre Pio anamshukuru Mungu kwa majukumu mapya kazini na kumwomba neema zake na hekima ya kutekeleza vyema, imeombwa na Mkristo mmoja. Namshukuru Mungu kwa neema anazowajalia watoto wao, anawaombea ulinzi wa Mungu katika masomo yao, imeombwa na mama yao. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa afya njema ya mtoto wake Angel Julius, anamwomba Mungu Roho Mtakatifu amuongoze katika maisha yake na masomo yake. Wanamwombea mtoto Rahel na Ronel ambao mwisho wa mwezi huu wanatarajia kufanya mtihani yao ya taifa. Roho Mtakatifu awe pamoja nao, awakumbushe yote waliosoma kwa mwaka mzima na kujibu kwa usahihi maswali husika, imeombwa na wazazi wao. Anawaombea watoto Eric David na Jacqueline David, Mungu awape ulinzi, afya na waweze kufanya vizuri katika masomo yao, imeombwa na mzazi. Kristo mmoja anamuomba ulinzi wa Mungu katika kazi yake. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anamwombea mama yake Stella Elias Sibanda, afya njema, ulinzi, neema na baraka za Mungu katika maisha yake, imeombwa na Caroline Moses. Kristo mmoja anawaombea marehemu Sofia Faume na Simfrosa Mlelwa, Mungu awajalie pumziko la amani. Familia moja wanamwombea marehemu Gloria Temba, Josephina Peter na marehemu wote wapate pumziko la amani. Familia ya Joseph Mrisho inamwombea pumziko la amani mama yao mpendwa Josephine Mrisho. Mungu amsamehe dhambi zake na amfikishe kwenye nuru ya uzima wa milele na marehemu wa ukoo. Frida Mzio anamwombea marehemu mama yake mzazi Speciosa Rutatika, Fidea Masele, John Mloka, John David, David Mzio, Gratiana Rutaserwa Na marehemu wote waliopo toharani wapumzike kwa amani. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, familia ya Ngalika wanamwombea wapendwa wao marehemu Kelvin na Josephine Ngalika. Mungu awasamehe makosa yao wapate kufikia utukufu wake mbinguni. Kristo mmoja anawaombea pumziko la amani marehemu wote wa ukoo wa Simwanza Kitali na wote waliogusa maisha yake. Caroline Moses anawaombea marehemu Elias Sibanda, Moses David Misonge, Ramadhani Abasi, Felicia Elias Sibanda na Febronia Sibanda wapate pumziko la amani mbinguni. Caroline Moses anawaombea marehemu Monica Sibanda, Leticia Sibanda, Rosie Sibanda, Winifrida Sibanda na Fredi Sibanda wapate pumziko la amani mbinguni. Kristo mmoja anawaombea marehemu Renalda Pulcheria, John Agripina na Ludovic wapate pumziko la amani mbinguni. Kumwombea marehemu Harrison George apate msamaha wa dhambi na apumzike kwa amani mbinguni, imeombwa na familia ya Dominic Rekaza. Wanawaombea marehemu wote wa familia ya Kwakwezi na Kamala wapate rehema na pumziko la amani, imeombwa na familia ya Dominic Rekaza. Kuwaombea marehemu Mama Angelista Onesphore Shayo, marehemu mapadri na masista wapate pumziko la amani mbinguni, imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa ajili ya marehemu wetu, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni Dominika 29 ya mwaka C wa Kanisa. Kiparokia tunaazimisha siku ya Uwaka na WAWATA. It is WAWATA Day and Uwaka Day. Wanaume wa Katoliki kwa upendo wa Kristo. Safi. Kwa leo ni siku yenu, karibuni tumshukuru Mwenyezi Mungu katika azimisho la misa takatifu. Tuendelee kumwomba baraka na neema awaimarishe katika utume huo ambao Mwenyezi Mungu kabidhi, utume huo wa kuwa imara, nguzo imara, hekalu la Bwana katika familia, na utume huo wa kutumikia na kuwajibika. Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu awajaze nguvu, awadumishe katika imani, matumaini na mapendo, na katika moyo wa sala, ambapo leo Kristo anatufundisha kusali bila kuchoka, kusali daima, kumwomba Mwenyezi Mungu bila kuchoka, kwani Mungu wetu anatupenda, atujali, anasikia sala zetu, anasikia sala ya mdumifu na mnyenyekevu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika moyo wa sala, tukimpa Mungu sifa na utukufu. Tujute dhambi zetu sasa ili tuweze kustahilishwa kuazimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nilikosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, na kwa kutokuwa wajibu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, kila daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu Mwenyezi wa milele, utuwezeshe daima kuyafuata mapenzi yako kwa uchaji na kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kutoka. Wakati huo Waamaleki walitokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda. Na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Bali wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Neno la Bwana.
Katika Bwana aliyeifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana aliyeifanya mbingu na nchi, aliyeifanya mbingu na nchi, aliyeifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Mguu wako usogezwe. Yeye akulindaye asisinzie, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi, msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli, usimama mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Aliyezifanya mbingu na nchi, aliyezifanya mbingu. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda na nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu Lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu, atakaye kuhukumu walio hai na waliokufa. Kwa neno uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Neno la Bwana.